Hapana, ni mwalimu ambaye ameamua kwenda kutafuta alama tatu, na the way ambavyo tumeuona mpira kwenye first half, Young Africa wametengeneza chance nyingi sana za kufunga, nafasi zilikuwa zinaonekana kabisa za kupata mabao.
Ndio. Ndio.
Nafikiri pia kama umegundua hata Kabili kwenye dakika 15 za mwanzo walianza kwa kasi sana, walianza kwa spidi, kwa kuwashambulia Young Africa wakizania kwamba Young Africa watakuja kwa uoga, labda watakuja kwa kuja kucheza low block, kwa kuwasubiri. Kwa hiyo wakaja na pressure haraka kwamba bora tupate goli la haraka haraka alafu ndo tutulie, lakini Young Africa wakaweza kuhimili mashambulizi yao wakayafyonza yote, na wao sasa wakaanza kwa counter. Ndo pale ambapo Kabili sasa, kama umeona mpira mwishoni huku mpaka kuelekea half time, Kabili na yeye kama anacheza sasa kwa tahadhari, yani hata ujaji wake kwa Yanga kuja kushambulia nao kama kuna uoga fulani hivi umewaingia kwamba wameona oho, kama tukifunguka funguka tu ovyo, manake kuna uwezekano mkubwa tukafungwa sisi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tucheze kwa tahadhari, yani kama hatufungi basi tusifungwe. Ndio mchezo ambao walikuwa wanacheza Kabili dakika zile za mwishoni.
Unaiona Yanga ikicheza ugenini ikiwa na uimara wa kutupa matumainio ya kusonga mbele kwenye michuano hii, kwa sababu tayari tumeziona dakika za mwanzo za Yanga Afrika wakiwa pale Algeria.
Yanga wanataka kabisa kumaliza, yani kumaliza jambo kule kule Algeria.
Ama niulize, Yanga wanacheza kikubwa kwenye mechi ya leo?
Kabisa kabisa, yani wanacheza kama timu ambayo iko strong, yani timu ambayo unaona kabisa hii timu iko pamoja, hii timu ina uzoefu sasa wa mashindano.
Yanga wanacheza kibingwa Mnolela?
Kabisa kabisa kabisa, kwa performance ile ambayo walikuwa wanacheza ile, alafu ndani ya Algeria hapa tunazungumza, ile JS Kabyle ni timu namba 1 nchini Algeria.
Ndio.
Yani Kabyle wao ndio timu ambayo wana mataji mengi ya ndani, wana mataji mengi ya kimataifa. Hii klabu bingwa ambao wanacheza hiyo wamechukua mara 2. Shirikisho wamechukua mara 4. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu afu timu ambayo pia ina uwezo mzuri wa kiuchumi. Kwa hiyo yani hawachezi na timu ndogo pale, lakini angalia the way ambavyo wanacheza. Yani vile wanavyocheza Yanga pale Algeria, sio timu zote zinaweza kucheza vile. Kwa sababu kamuona hata akaenda national kabisa Al Ahly akaenda pale akaenda kuzuia tu, akawa anataka hata alama moja inamtosha.
Okay.
Lakini Yanga kwa miaka hii ya karibuni hapa wameonekana wao hata wakija away kwako wanakuja kutafuta ushindi na wanaweza kuupata vile vile. Kwa hiyo mechi mpaka dakika 45 za kwanza Young Africa mpango wa mechi uko sahihi kabisa, manake kama watashindwa kufunga basi wapate hata alama moja sio mbaya. Kwa hiyo kwa vyovyote, manake kama mechi ingekuwa ndio imeisha zaidi ya dakika 45, manake Yanga wamewini, wamepata hata alama moja ugenini.
Ugenini.
Kwa hiyo inachotakiwa dakika 45 hizi za kipindi cha pili Yanga wani hiki wanachokifanya waendelee kukishikilia hivi hivi. Yaani kama wakishindwa kupata alama tatu basi wakipata hii moja itawasaidia sana sana.
Nani anasonywa sana mchezaji wa Yanga Afrika kwenye mechi ya leo kwenye dakika 45 za kwanza? Nani amesonywa sana kwenye vibanda umiza?
Nafikiri mtu ambaye kidogo kapatapata nafasi fulani hivi, Pacome. Pacome ndo kuna chance fulani ambazo zime
Sio Celestine Ekwa.
kwa sasa hajapata hizo chance.
Naona kama hayuko na wenzake hivi.
Sasa katika mtu ambaye sasa kapata nafasi ambazo unaona kabisa angeweza pengine hata kama sio nafasi yake kufunga, yani kutengeneza ikawa nafasi.
Msingi mbio ila maarifa hamna.
Pacome kuna ile moja unakumbuka ya V ile akataka kudribble sio vipi, watu walikopo wamejaa. Kuna ile moja imerudi akataka kama kuunga, unakumbuka ile akateleza
Shughuli imeanza huko ndugu yangu Mnolela. Si wengine Wydad Casablanca wameshacheka na nyavu za Zuberi Foba.
tayari.
Azam 0 Wydad Casablanca 1 dakika ya 57.
Wamesharudi sasa Young Africa nao wajiangalie second half, sababu ndo mida ambayo Kabili nafikiri watakuja kujilipua sana. Yaani kwa sababu Kabili mwisho wa siku atasema hatuna cha kupoteza.
Azam akipoteza mechi ya leo tumtoe kwenye nafasi ya kwenda robo finali.
Basi. Kama akipoteza na nyumbani ushapigwa 2 mfululizo. Basi.
Basi vipi yani?
Basi tena nafasi tena hapo. Kama akipigwa na leo afu Malien labda Stade akashinda. Labda Stade nani Malien na wasishinde.
Hayupo kundi lao.
Eti Malien nani yule ambaye
Azam siko na Maniema yule Mkongo.
Maniema yule aliyemfunga yeye yule kama naye akishinda.
Nairobi City ule si Azam anampiga nje ndani.
Sasa ukimpiga Nairobi City ndio unatoka naye.
Alama 6 kwa Nairobi City unachukua kwa Maniema akija hapa 9.
Sasa na wenzako watachukua 6.
Kwa nani sasa? Yaani
Kwa hiyo Nairobi City afu na kwako wamechukua, nani anaenda sasa? Kwa sababu yeye mshindani wake ile group ni Wydad na Maniema.
Azam bwana.
Wote wachukue alama kwako. Wewe hata ukichukua kwa Nairobi City 6 na wao wakichukua 6 na wewe umewagea wote.
Azam ana kikosi finyu.